Mfumo huu unapoanza utakuwa na changamoto, na hasa kwenye stendi kubwa za mabasi. Wapo watu ambao wameoa wakapata na watoto, wamejenga, wanaandika na barua nyumbani kwamba jamani, si tuko salama Dar es Salaam, ni kwa sababu ya upiga debe. Na nimejifunza mengi. Kuna watu wenye mabasi walikuwa wanapata shida, eti inabidi amheshimu mpiga debe, asipomheshimu hawezi kupata abiria, na wamefanyiwa hivyo. Lakini kwenye mfumo huu unaweza ukakuta mtu anakwenda na tiketi yake, vijana wanamzuia asipite hata kwenye geti. Niombe sana jeshi la polisi, tunajenga nyumba moja, kwamba mtu akishakwenda na tiketi yake apite bila kubughudhiwa, kuguswa na mtu yeyote. Matarajio yangu baada ya muda wale watu wasionekane tena kwenye kituo. Na wewe unayechelewa kuingia kwenye mfumo, wale wapiga debe watakapokuwa hawapo, ujue kwamba unajitafutia matatizo. Lakini wasilisho la mkurugenzi mkuu wa LATRA amesema, na mimi naifahamu, tiketi inakatwa 33,000, we mwenye basi unaletewa shilingi 15,000, na ndio imekuwa hivyo, na huwezi kubisha. Na ukibisha kwamba basi lako litatembea na abiria watano, kuna mbabe ambaye hakukusaidia kwenda kukopa hiyo hela kununua basi, hakukusaidia wewe umeingia kwenye shimo kuchimba dhahabu, ukaokoka usiangukiwe na kifusi, ukaenda kununua basi, anakuja mtu mwingine anakula hela nyingi zaidi kuliko wewe ambaye. Lakini kiuchumi pia anatuangusha, kwa sababu uchumi unakuwa kwa kuleta kitu kipya. Unapanda gunia moja la mahindi, unavuna gunia 100. Kwa hiyo uchumi unaongezeka kwa sababu umeongeza gunia 99 kutoka kwenye gunia moja. Huyu anaongeza uchumi gani? Kwa hiyo niombe sana Afande Sokoni, ukisharudi hili ukaliandike na lisimamiwe vizuri kwenye vituo vyote vya mabasi nchi nzima. Na ndugu Ngewe, niseme tu kwamba uendelee kutoa elimu ipasavyo. VTS nayo tuliiandika, mimi na mwenzangu waziri wa mambo ya ndani Simbachawene, na mheshimiwa waziri mkuu akatoa kibali kwamba VTS sasa iendelee kutumika kama kawaida. Mambo mengine ni ya kiutendaji. Polisi una tochi, huyu bwana na VTS na vitu anavisoma kwenye mfumo, kaeni mkubaliane, ni mambo ya kiutendaji. Lakini enforcement inafanywa na jeshi la polisi. Ukiletewa soft form kwamba huyu bwana alikimbia sana pale, penalty yake ni shilingi 20,000, polisi mkamate, hii hela sinaingia kwenye serikali. Mkamate. Kwa sababu kumekuwa na kashida kidogo hapo kwamba shauri yao acha watafanya wenyewe. Hakuna cha mwenyewe hapa, wote serikali ni ya mtu huyu mmoja. Niwashukuru sana, mnakusanya mapato, lakini na hii itatuongezea sasa kukusanya mapato. Lakini nimeona kwamba tangu tuanze kutumia VTS jinsi ambavyo ajali zimepungua. Ndugu yangu Ndenjera, wewe ni shahidi.